Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii.
Baba yetu, ukawe nasi sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ngoja nikuulize swali kidogo. Ungeliambiwa uombe kitu kimoja, yaani Mungu amekutokea kama alivyomtokea Suleimani, na msije mkamwiga Suleimani tafadhali sana, maana kuna watu wanakopi na kupesti. Yaani katokea Mungu amekutokea ghafla, na kuonya mapema kabisa, nisikilize, na kuonya mapema usije ukamwiga Suleimani. Usije ukadhani kwamba kwa vile Suleimani alifanyiwa vile basi ni sahihi. Yaani kila kitu ni sahihi kwa wakati wake. Habari ya asubuhi na ya mchana. Usiishi maisha ya, yani usiishi kama nakala ya watu wengine, ila jifunze kwa wengine. Nimesemaje? Hiyo ni muhimu sana. Watu wengine wanapenda sana awe nakala ya mwingine. Kwa hiyo nawe nijibu. Mtu mmoja akaambiwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Jibu lake lilikuwa rahisi, macho yangu yapate kuona. Kwa kila mmoja ana ombi lake. Ingelitakiwa, yani ingetokea kwamba sasa hivi Yesu anakutokea hapa chap, ameshuka hapa tulipo sasa hivi na tumehakikisha ni yeye. Yaani hakuna mashaka, anakwambia nimekupa nafasi, omba kitu kimoja tu. Ungeomba nini? Tafakari. Unaweza ukakimbilia kujibu kwa haraka, alafu ukashangaa baada ya ile jibu natoweka hapa ghafla, pu, hamnioni tena. Alafu mnasikia sauti inasema, mimi nilikuja kwa umbo la mpaka. Na huku ushaomba kitu cha kijinga. Angekutokea yeye mwenyewe ghafla zaidi, pop, akwambie omba kitu kimoja tu ambacho ukikiomba hicho ni milele, ungeomba nini? Usinijibu, endelea kutafakari. Suleimani akasema mimi nipatie hekima. Lakini kuna mwingine yeye akaomba akasema macho yangu yapate. Mwingine alikuwa na ukoma akasema nahitaji kufunguliwa. Petro yeye akawa na mtazamo mwingine kabisa, akamwambia Bwana tufundishe kuomba. Kila mmoja na mtazamo wake. Sasa leo nataka nikwambie kitu hiki na Roho Mtakatifu akusaidie uweze kukielewa. Kichwa kinasema laiti ungelijua ulivyoumbwa. Nimesemaje? Sikia nikwambie hii habari. Na mimi nafurahia tukitazamana macho. Kama kuna kiumbe hatari duniani kuliko viumbe vyote ni mtu. Nimesemaje? Kuliko viumbe vingapi? Ni nani? Ni mtu. Na wewe ni shahidi kwamba usiku bora ukutane na simba, utajua cha kufanya. Lakini mtu, kwa nini mtu anakuwa ni hatari sana? Ni kwa sababu Mungu alimuumba mtu kana kwamba, nimesema kana kwamba, yani kama Mungu angelikuwa anaishiwa na material, kama angelikuwa anaishiwa na material, kama angelikuwa anaishiwa na ujuzi, basi alivyomuumba mtu ni kama vile alimaliza kila kitu. Ila haishiwi. Haleluya. Ile sentensi ya Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, ni sentensi moja kubwa sana. Umeumbwa kwa namna ambayo si ya kawaida, inatisha kweli kweli kama ukielewa. Ndio sababu vita ya mbinguni ilipotokea, shetani alijua target, ukitaka umkamate Mungu pabaya, mkamate mtu. Hata wewe hapo ulipo kuna vitu ambavyo vikiguswa kwenye maisha yako huwezi kutulia. Tunaanza kuelewana sasa. Yaani kuna vitu vikiguswa unasema guseni vingine vyote mimi sina shida. Lakini kuna kitu kikiguswa unasema hapo sasa a. Na Lucifer alijua kabisa kwamba ikiwa kuna mahali ukigusa Mungu umemkamata pabaya, ni kumgusa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ana vitu viko ndani yake ambavyo hata mwanadamu mwenyewe havijui. Na namshukuru Mungu baadhi yake hatuvijui, maana siku tukivijua tutaharibu. Ni sawa umfundishe mlevi chemistry. Unatarajia nini? Mwenyewe tu. Kwa hata hivi ambavyo tunajifunza hapa, tunajifunza vichache, na kuna vitu havitakiwa watu wavijue mpaka Mungu awape nidhamu. Kwa sababu ukivijua kabla hujawa na nidhamu utaharibu. Nakupa mfano wa haraka haraka sasa. Haraka haraka tu. Mnamkumbuka Yakobo? Naongea na watu na binadamu. Nawauliza, mnamkumbuka Yakobo? Vizuri kabisa. Alienda kwa Labani. Mkataba ukawa ukifanya kazi utalipwa mnyama. Alafu mkataba wa awali ilikuwa kwamba wanyama wale ambao hawana mabaka. Jamaa akagundua wanazaliwa ambao wana mabaka wengi. Ikabidi abadilishe nini? Mkataba. Akasema sasa wale ambao wenye mabaka ndio wa kwako. Haya, nenda kaangalie Biblia yako kwa muda wako. Sasa hivi tu nakupa tu picha. Mungu akamtokea kwenye ndoto. Akamwambia Yakobo, kuanzia kesho wewe utachukua mti wa mlozi. Alafu utaukata vizuri. Utatengeneza fimbo zake ziwe na mabaka mabaka. Tuko sawa sawa? Utaweka kwenye maji. Alafu wale wanyama watakapokuja wenye mimba wakiona ile fimbo pale, vitakapozaliwa vitakuwa na mabaka mabaka. Niangalie vizuri na uende taratibu, usiwe na haraka ya kuhitimisha. Je, ungemkuta Yakobo anafanya kitendo na wakazaliwa wenye mabaka, leo hii tungemuita nani? Umeshaanza kunielewa sasa? Nataka nikwambie sentensi ngumu, utakuja kunielewa hata mwaka kesho. Mimi sina tabu, bora tu nimekuambia. Iko hivi. Wachawi hawana ujanja wowote, usidanganyike. Ila wanajua tu formula. Wanajua kanuni. Na mimi nakupa kanuni mojawapo. Mwanamke mchawi mpe akulelee mtoto. Hagusi. Unasema bado sijakuelewa. Mlango wa kwanza wa kulogeka ni woga. Kaa nao usiwaogope, hawatoboi. Ila ile woga, unaogopa, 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 unaogopa. Na ili ujue kwamba wewe umeumbwa kwa jinsi ambayo si ya kawaida kabisa, na kusomea andiko muda si mrefu na nitakufundisha hizi formula baadhi, ili ujue kwamba wewe ni super, ni kiumbe ambacho ni super, tunasema ni super being. Hata shetani hawezi kufanya uchawi wake bila kupitia mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani hapa tulipo sasa hivi, ili tuanze kusumbuliwa na wachawi au majini yaingie humu ndani, lazima yapitie kwa mtu. Hata ukaona madoido yale mazingaumbo ya usiku nayo yaona, hayaji yenyewe, kuna mtu aliyefanya hivyo ndio yakatokea. Yaani haiwezekani kabisa kabisa kabisa. Mungu alimuumba mtu akamwekea kila kitu ndani yake. Dr. Bruce Lipton wakati anaangalia chembechembe za mwanadamu anasema ukiweza kuziunganisha seli za binadamu, umeme unaozalishwa na seli moja moja, anasema unaweza kuwasha kiwanda. Yaani hapo ulipo hizo seli zako tukazivuna, tuvune umeme ulioko hapo, hatuna haja ya kuwasha haya mataa. Sasa swali linakuja, Mungu aliwekawekaje hizo seli zijitegemee, ziwe na hizo uwezo wa kuzalisha umeme wenyewe? Yaani kuna vitu viko ndani yetu hata hatuvijui vizuri. Inakuwa kwaje wewe unajikata alafu mwili unakuja kujitibu wenyewe? Alafu anaibuka tu mtu fulani amesumbuliwa na mchumba wake anakwenda kujinyonga. Rahisi tu namna hiyo. Unajua thamani yako mpaka uweke kamba. Nasikia kuna bwana mmoja alienda kujinyonga, wakati anaenda kujinyonga kule porini akatokea chui, alafu akakimbia. Sasa unaenda wapi? Hey. Sikiliza, kuna bwana mmoja anaitwa Thomas Edison, namnukuu. Anasema, if we did all the things we are capable of doing, We will literally astonish ourselves. Jana nilimnukuu hapo. Kama tungefanya mambo ambayo tunaweza kuyafanya, tungejishangaza mpaka sisi wenyewe. Yaani ungelishangaa kabisa kwamba hivi kumbe na mimi na uwezo mkubwa kiasi hiki. Msikilize mwingine anaitwa Pierre Teilhard. Sio Pierre yule nani liquid. Huyu ni mwingine. Anasema hivi, it is our duty as men and women to proceed as though the limits to our abilities do not exist. Hii ni kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno. Kaa vizuri uisikilize. Anasema ni jukumu letu kama wanaume na wanawake kusonga mbele kana kwamba hakuna kizuizi mbele yetu. Yeye anajua wewe nguvu yako iliyoko hapo, shetani anakutazama namna hii anasema, yani bora likae na ujinga huu huu hivi hivi, maana likijua tu kwamba lina nini ndani yake nimekwisha. Habari ya kwako. Si niliwaambia wale mnaofuatilia kwenye YouTube, kuna katoto kadogo nilikafundisha tu kukemea pepo, kadogo kabisa. Lakini kalikemea na pepo waliondoka. Kadogo, kanasari. Yaani shetani anamuogopa mpaka mtoto wa nasari anayejua kutumia nguvu iliyoko ndani yake. Sembuse wewe. Sasa hii nguvu iliyoko ndani yetu lazima tuitumie kwa umakini mkubwa sana, kwa faida. Haleluya. Tuitumie kwa wema ili iweze kuleta matokeo, maana imeumbwa, iko ndani yetu tayari. Tuanze kuangalia Biblia kwa mifano michache, alafu tutakuja tuone kile ambacho kiko ndani yetu. Ili fungu la kwanza mnalijua sana. Mnajua kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu anasema na tufanye haya, 1 2 3, twende. Nikiamua kugawa hela hapa hamtatamka vizuri hayo mafungu. Haya, 1 2 3, twende.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakafanya nini? Wakatawale. Ishia tu hapo sasa, nataka unitazame sasa. Unaposikia na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, ni sawa na wewe sasa hivi nikwambie ninakupa nguvu na uwezo wa kutengeneza ndege au kutengeneza gari. Kwa hiyo kabla ya kutengeneza gari lazima uanze kufikiria, nataka gari lenye sura gani, linafananaje, nitalitumia. Ukiingia kwenye gari, unavyokaa kwenye kile kiti cha gari, ni kwa sababu kuna mtu alikidesign vile kiwe na sponji kisiumize, akaweka AC, akaweka redio, akaweka kila kitu, akajua kwamba utavihitaji. Mungu ameweka kila kitu ambacho unakihitaji ndani yako, kiko ndani yako tayari. Haleluya, haleluya. Tatizo lopo ni hili, unaanza kutafuta majibu ya matatizo yako nje yako. Kuna saa natamani hata usiandike, usikilize zaidi, ila utanisamehe kama itakuwa nakusumbua. Ni kwa sababu nataka iingie zaidi. Umewahi kuona mtu ambaye amepoteza ufunguo ndani alafu anatafutia nje? Na unamuuliza, mbona? Anasema, unatafuta nini? Anasema, natafuta ufunguo. Ulidondoshea wapi? Sema, ndani. Kwa nini uko hapo unatafuta? Sema, ni kwa sababu kuna taa. Yaani taa ndio kigezo cha wewe kutafuta. Kuna ugomvi mmoja nilisimuliwa na mimi. Kuna ugomvi ulitokea wanandoa. Wamegombana gombana kabisa mpaka wakaja majirani kuwatuliza. Jamani, mnagombania nini? Akasema, huyu mwanamke ananiambia kwamba eti mimi nitoe nje kinyesi cha mbuzi. Kwa hiyo nimegoma. Mama naye anasema, yaani mimi siwezi kuhangaika eti nilete majani, nikamue maziwa, kila kitu nifanye mimi, alafu yeye tu kutoa kinyesi nje anagoma. Kwa hiyo na mimi nimeamua kumwambia kwamba ajue na mimi ni binadamu. Kwa hiyo nimegoma na mimi. Bora huyo mbuzi tumuuze tujue moja. Sasa majirani akamwambia, jamani, hebu tuelewane vizuri. Si mnapangiana tu majukumu, maisha yanafanya nini? Yanasonga, kuna mgogoro gani? Jamaa anasema nimekataa, mimi ndiye niliyenunua mbuzi. Kwa ugomvi ukawa ni mkubwa. Mwisho mzee mmoja wa hekima akamwambia, hebu sikilizeni. Naulizeni swali. Mbuzi yuko wapi? Ili tumalize mgogoro.
Akasema tulikuwa tunajadili kwamba endapo tukinunua. Kumbe mjadala ulianza na endapo. Nisikilize. Usipoteze muda na vitu visivyozalisha. Haleluya. Haleluya. Usipoteze muda na vitu visivyozalisha. Kama kuna kosa kubwa kwenye maisha unalofanya ni kujidharau wewe kwanza. Siku ukijua kwamba una kila kitu ambacho Mungu anahitaji ili uweze kutumika vizuri, hutakaa uanze kutafuta msaada nje, maana kila kitu kiko ndani yako. Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Mnakumbuka hiyo eh? Anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kila kitu kiko ndani yako. Shida hujakaa utulie uanze kuangalia hivi ndani yangu kuna nini. Shida umeishi maisha ya kukopi. Ukisikia watu wanauza nyanya wamefanikiwa, na wewe unataka uuze nyanya. Ukisikia mtu anasema, "Hey bwana, pilipili ya mwendo kasi inalipa," na wewe unasema huko huko. Iko hivi, acha kuishi maisha ya kuiga watu, ila jifunze kwa watu. Kuna tofauti ya kuiga na kujifunza. Jifunze kwa watu. Na tuumbe mtu na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu aliweka kila kitu ndani yako. Fungua kitabu cha Zaburi 139. Zaburi 139, ukifika hapo sema amina. Zaburi 139. Kwa muda wako utasoma fungu, utasoma ile sura yote. Mimi nakusomea mafungu machache hapo. Sikia, naanza fungu la kwanza kwa haraka haraka. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea wapi? Mbali. Naomba unitazame. Yaani hakuna kitu kipya hapa ambacho eti Mungu anashtuka anasema, amewaza haya. Yaani mpaka matakataka yako Mungu alijua utayawaza. Hata hapa nimewambia tumekaa hapa, watu wanakutazama hivi, lakini bongo zikifumbuliwa hapa, kuna vitu watu wanawaza hapa havina mbolea kabisa, lakini vimepita kwenye akili. Sikiliza sasa. Pamoja na ujinga wako wote na upuzi wako wote ulio nao, mawazo yako yote machafu ulio nayo, sikiliza maneno haya. Anasema umepepeta, fungu la 3, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Nadhani kuna kosa la ukiwandishi hapa. Fungu la 4, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Alafu anasema pamoja na yote hayo maneno yako anayajua, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Haleluya! Isingekuwa ulinzi wake tungekuwa hapa leo? Amna. Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Sasa baada ya kupata hiyo neema uliopewa sasa, je, uishi maisha gani? Sikiliza sasa. Fungu la 6. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningeenda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako uko. Lakini fungu la 14, ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kufanya nini? Hilo fungu usilikimbilie haraka ukafikiri umelijua. Tutacheza na hili fungu mpaka mwisho. Daudi alipojua vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya mtu, mpaka alitetemeka akasema, hivi kumbe umeweka na hiki nacho. Ngoja nikuonyeshe mfano wa haraka wa kitu ambacho kiko ndani yako na kinatisha, umeumbiwa tayari ila hujakijua. Nitazame. Umewahi kumwaza mtu akakutumia message? Nijibu basi tu vizuri. Kwani tuna ugomvi hapa jamani? Nimewadai hela. Umewahi kumwaza mtu akakutumia message? Umewahi kumfikiri mtu na kukutana naye? Yaani unashangaa, nilikuwa namwaza sasa hivi. Je, umewahi kufika eneo ukashtuka unasema kana kwamba niliwahi kufanya nini?
Lakini kiukweli hujawahi imewahi kutokea hii? Hebu nyosha mkono nikuone. Shusha. Umewahi kutokewa na tukio baya alafu baadaye ukasema kumbe ndio maana tangu asubuhi nilikuwa najisikia. Mwangalie jirani yako, mwambie yamekukuta haya. Kweli si kweli? Nitazame. Baada ya gharika, jamaa walikuwa na lugha moja, walikuwa na akili kuliko sisi. Yaani teknolojia tulionayo hapa ni cha mtoto. Yaani ikatokea wale jamaa wafufuke, wakute eti natumia hii mic kuongelea, watasikitika, wanasema kwa kweli tangu tuondoke hii dunia wamerudi kuwa wajinga kiasi. Wanatumia vitu vya ajabu kiasi hiki. Yaani unajua nikizungumza hivi kwa mtu ambaye anatukuza technology, anaweza kusema mchungaji, hizo ni story. Ni kweli, hata baadhi ya wahubiri zamani walipokuwa wanasema kwamba dunia inarudi kinyume nyume, walionekana kama wajinga. Baadaye sayansi imekuja kukiri kwa kutumia wavumbuzi wa mambo ya kale, archaeologists, walipoanza kuangalia ustaarabu wa Wasumeria, wakakiri wakasema wenzetu walikuwa na akili kuliko sisi. Na mfano rahisi ambao mimi nimewapa ni huu. Tuna mainjinia wazuri wanajenga majengo makubwa sasa hivi, lakini hakuna jengo limewahi kujengwa Mungu alifunga safari kuja kuliona. Alipo. Ila wale jamaa walijenga jengo, Mungu akafunga safari. Na alikuwa anapewa taarifa na malaika, sema hawa jamaa wanajenga hapo chini. Nikana kwamba Mungu akachukulia rahisi. Vijana wale wanasema akachukulia poa. Siku zikaenda, taarifa malaika anambia hawa jamaa wanajenga hapo. Nenda kwa muda wako wewe kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Sitaki mimi usome sasa hivi, wewe andika tu. Utakuta haya maneno. Mungu akasema ngoja nishuke nikaone kama haya nayoambiwa ni nini? Ni yenyewe. Mungu aliposhuka akaangalia mwenyewe akakiri kwa mdomo wake.
Kwamba hawa
Mwenyewe kabisa, wala hajalazimishwa. Mungu anakiri, anasema hivi, tazama hawa watu wana lugha na wana wazo hili. Anasema hili walifanyalo wasipozuiliwa linatokea.
hakuna
Usione hivi, niangalie hivi uniache. Kuna vitu nimevisoma kuhusu binadamu mpaka nikasema bora vilifanyika. Nilikuja kugundua kwamba hapo njiani katikati hapo tunapoendelea kutoka kwa Nuhu baada ya hawa jamaa wa Babel kuja huku kwetu, kuna mkakati wa kimakusudi uliofanywa na mbingu kutupunguza uwezo wa fikra ili tusiharibu. Science imeprove kabisa, yani ni mkakati wa kimungu kabisa. Mungu anasema hawa jamaa nimewaumba kwa nguvu za ajabu ziko ndani yao, nisipowa control uwezo wao wataharibu
Wana nguvu ya kuharibu nyingi.
kabisa kabisa. Tumepewa baraka sisi pale nyumbani kwetu, tuna katoto katatu kamezaliwa, kana kama mwezi na sasa hivi.
Amen.
Kwa hiyo mkiniona hivi na mimi ni Sasa siku moja wakati nimekashika nikamuuliza mke wangu, nikamwambia mbona umekavalisha ma gloves yaka?
Amina.
Yaani sio gloves kama gloves, lakini ni zile za kitoto zile.
Zile za
Akanambia nimekavalisha hivi kwa sababu kana kucha kali alafu kanajikwaruza, kwa hiyo kanaumia. Nikamuelewa. Lakini wakati namuelewa, unajua, kumbuka nimewaambieni Mungu ana njia nyingi za kuongea na sisi kupitia matukio. Sasa kenyewe ni kana kwamba hakataki zile kalivyovalishwa, lakini mama yake amekavalisha hivyo. Wakati mimi nakatazama namna ile, nikasikia kana kwamba Mungu ananisemesha kwamba na nyie kuna vitu nawadhibiti, msije mkajiharibu wenyewe. Hawa jamaa wakajenga mnara. Pastor Chiragi, niliwahi kuamini vile vile kwamba neno Babeli ni machafuko kama watu wengine wote. Baada ya kuenda kwa kina kuangalia tafiti za archaeologists, ni lango la miungu, gates of gods, Babel.
Ni mlango. Yes. Lango la miungu.
Yes.
Jamaa walitengeneza limnara mpaka Mungu mwenyewe akakiri, asema sasa dawa ya watu ili wasije wakatekeleza ikatokeza na wavuruga ubongo. Mnakumbuka niwaambia kuna mkakati wa kutupunguza uwezo eh? Kabisa ulifanyika. Sijui Mungu alibonyeza sehemu gani katika ubongo wetu, mimi sielewi, lakini jamaa wakachanganya lugha. Huyo anasema leta udongo, analetewa kipande cha chapati fresh. Mwisho akasema wakatawanyika wangapi? Wawili wawili, kwa jinsi walivyoelewana. Na mimi ninaamini hata baadhi ya vitu ambavyo nawafundisha leo ni katibu kadogo tu kabarafu kubwa. Kuna vingi tumefichwa. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wakina mama walioko hapa wanaweza wakanielewa kuliko wale mama zetu hao wakubwa wakubwa hawa. Wanaweza wakanielewa kuliko wasichana. Mama akiwa mbali, mtoto wake kule nyumbani kuna tukio limempata, mama anajua. Na anaweza sijue specific ni tukio gani, lakini anajua kuna kitu hakiko. Watu kama kina mama zangu wanamfahamu mchungaji mmoja ni marehemu anaitwa Pastor Tenga. Pastor Tenga, mke wake Bibi Tenga, maarufu kama Bibi Tenga na yeye. Sasa siku moja Bibi Tenga alikuwa ananisimulia mimi, na ananisimulia baada ya kunisikia nikifundisha kitu hiki hiki. Akaniambia njoo nikwambie kitu ambacho kilinitokea, nilikuwa sielewi kwamba ni hiyo nguvu tuliyoumbiwa, leo ndio umenifungua akili. Mimi ni mjukuu wake. Alinibeba tangu mdogo kabisa. Akaniambia njoo hapo. Nikaenda, akaniambia unajua kuna siku moja nimeenda kanisani shule ya Sabato asubuhi. Ikawaje? Anasema wakati niko kanisani nikasikia kuna kitu kinanisukuma nirudi nyumbani. Anasema nakipuuza lakini kinaendelea kunisukuma rudi nyumbani. Sema mwisho nikasema hapana, ngoja nirudi. Anasema wakati ninarudi ninasikia mjukuu wangu analia huko ndani, maana walibaki nyumbani na binti wa kazi. Anasema nikajaribu kufungua geti, gonga geti, sikufunguliwa. Bibi Tenga ananisimulia. Anasema lakini kuna namna nikajua kulifungua, nikaingia ndani. Anasema mpaka nikafungua mlango nikaingia ndani, nikakuta binti wa kazi amemkalia mjukuu wangu. Sikia. Hizi nguvu ambazo ziko ndani yetu, hizo potentials ambazo ziko ndani yetu, tukijua kuzitumia kwa usahihi tutapata faida. Shida ni kwamba hatujui zipo. Kwa hiyo hata zikutokea, kuna saa unaweza ukasema mimi sielewi ni kitu gani hiki. Nakupa mfano mwingine tena ili tuanze kuelewana, maana tukidadavua vizuri Ijumaa tutakuwa na muda mpana zaidi wa kwenda kwa kina na mtaniuliza maswali. Hujawahi kukutana na mtu alafu moyo wako tu unamkataa. Hata ukijiuliza amekukosea nini? Lakini kila ukijaribu kumsogelea moyo unagoma. Na baadhi yenu mlijilazimisha kuwasogelea watu hao na walikuja kuwaumiza kwenye maisha. Unasema laiti ningelijua. Hii kitu kiko ndani yako, umeumbiwa. Haleluya. Ungejijua kwamba we ni wireless. Kuna vitu unavivuta kwenye maisha yako, kuna vitu usingeviruhusu vitokee kwenye maisha yako, ungevikataa kabisa kabisa. Anasema yule bwana, anasema kwamba umeniumba kwa jinsi ya Daudi huyo, tena ya kufanya nini? Ya kutisha. Sikia anavyosema ya maneno haya. Fungu la ngapi tumesoma? 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja hapa ndani. Nilikuwa naongea naye masuala ya DNA. Kila kukicha jamaa wanagundua vitu vipya kuhusu DNA. Zinatunza rekodi ya matukio, mambo mbalimbali, na bahati mbaya baadhi ya mambo yetu yanarithishwa kwa watoto bila kujua. Lakini habari njema ni kwamba unaweza ukadelete hizo taarifa ukijua namna kuzifuta, lakini unaweza pia ukaziacha. Yaani kuna vitu wewe unavipenda hata ulikuwa hujui, lakini kumbe ulivipenda kwa sababu ulirithi kwa baba au kwa fulani, iko ndani yako. Na kila unachokifanya sasa hivi kinarekodiwa na DNA. Hofu yako, furaha yako inarekodiwa. Msione kwa nini huwa napiga kelele mara kwa mara nikifundisha na nawaambia watu acheni kula vyakula vibaya, ni kwa sababu vinarekodiwa na vitaenda kurithiwa. Jana nimewaambia vinaendekeza magonjwa kwenye familia.
Alafu kuna baadhi ya maneno hutakiwi kuyatamka, kwa sababu ukiendelea kuyatamka yanatunzwa kwenye DNA. Hamjawahi kuona kitoto kidogo kabisa kinafanya kidogo, unasema unakitazama sema hivi kinacho kina mawazo gani mpaka kifanye? Nisikie, usipende kutamka maneno ya kushindwa kwenye mdomo wako. Dr. Bruce Lipton ambaye nimemsema mtaalamu wa seli anakiri, anasema ni kana kwamba chembechembe zetu zinasikia. Alifanyia utafiti huu Bruce Lipton, anasema alimchukua mtu akaanza kuchunguza chembechembe ndani, wakamwambia waza mawazo mabaya. Alipowaza vitu vibaya, chembechembe zikaangaliwa za mwili zikawa zimejikunyata. Wakamwambia hebu waza kitu cha furaha. Alipowaza kitu cha furaha, chembechembe zimechangamka. Ndipo wakahitimisha hitimisho lifuatalo: mtu mwenye furaha ana kinga za juu kuliko mwenye msongo. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana, inashangaza. Una habari kwamba ukipita katika baadhi ya maeneo ya kishetani, miti, eh? Una habari kuna wakati unaweza ukapita tu hapo ukasikia kuna hali ya tofauti kabisa. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Laiti ungelijua hili. Sikia maneno haya. Ni jukumu letu kusonga mbele kana kwamba hakuna kizuizi. Haleluya. Umesikia maneno ya Mungu anasema pale kwenye Mwanzo, anasema hawa wasipozuiliwa hili walifanyalo linafanya nini? Linatendeka kabisa. Nilikuwa najaribu kutafuta kile kitabu vizuri, lakini wachungaji watanisaidia. Ni kati ya maandishi ya Ellen White, yule mwandishi wetu ambaye tunamkubali sana. Anasema Mungu hujisikia vibaya sana watoto wake wakiomba mambo madogo sana. Yaani kuna saa unaomba kitu Mungu pale alipo mpaka anatazama anasema, ai. Yaani ndio ameishia hapa kuniomba bajaji. Hapa, yaani bajaji ndio mwisho wake huyu. Hey, haya. Andika ifuatayo. Jifunze kwa wataalamu. Nimesemaje? Yes. Katika maumbo ya bongo za viumbe walioumbwa na Mungu, kuna viumbe wachache ambao wameumbwa na uwezo wa kujifunza. Wako viumbe kadhaa. Lakini binadamu ameumbwa na uwezo mkubwa wa kujifunza kuliko viumbe wengine wote. Mwanzoni nimekazia hili na sasa naliongezea nguvu kidogo. Katika makosa ambayo tunayafanya ambayo yanasababisha tusiendelee, tunashindwa kuelewa kwamba kila mmoja ameumbwa na utofauti wake. Sawa sawa? Sasa kuna watu ambao anampenda mtu fulani, nikiwa namaanisha kwamba anakuwa kama guru wake, au anakuwa ni mtu ambaye anamvutia, anakuwa ni hero wake. Kila mtu ana hero wake. Hata mimi ukiniuliza nina hero wangu, lakini mimi sina hero mmoja, nina hero kadhaa katika kila area. Kuna area naziangalia nasema huyu ni hero wangu kwenye area hii, huyu ni shujaa wangu kwenye hiki, huyu hapana. Sasa sikia, tuna mashujaa wanaoishi, tuna mashujaa waliokufa. Tuko sawa sawa? Mimi ukiniuliza katika masuala ya upambanaji na kuto kuchoka, shujaa wako aliyekufa ni nani? Ni Daudi. Yule jamaa hata uniamshe usiku wa manane ni hero wangu. Yule jamaa alikuwa ni fighter. Alikuwa sio mtu wa kukubali kushindwa shindwa namna hii. Hapana. Alikuwa mpiganaji kweli kweli. Lakini katika akili yake moja ambayo nilipenda sana, Wafilisti walikuwa na magari ya chuma. Kwa kila siku wanawapiga Wayahudi wa Israeli. Kila wakati wanapigwa na Wafilisti. Kila wakati wanapigwa na Wafilisti. Daudi alienda kwa Wafilisti akakaa kama kichaa wakati anamkimbia baba mkwe wake. Si mnajua alioa pale? Sasa wewe unapigwa vita na mama mkwe tu unataka kujinyonga. Jamaa alikimbia. Alipofika kule watu wakaanza kusema, hivi huyu sio yule ambaye watu waliimba habari zake? Daudi akasema wamenishtukia. Sasa akajua formula zao kwamba huo watu wa kule wanaogopa sana mate ya kichaa. Waliamini mtu mwenye kichaa na majini, na mate yakikudondokea majini yanakuhamia.
Kwa hiyo wakati amekuja tu kumkamata jamaa akaanza kufanya anadondosha mate huko, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akasema, mnaniletea kichaa. Nitazame. Kuna watu wengine mmeajiriwa, mko pale kwenye ajira. Ni kweli una potential ziko ndani yako, lakini tumia hekima. Don't overpower your master. Don't overshine your master. Aliyeko juu yako ni bosi wako. Usije ukang'aa kumzidi, unajiletea matatizo kabla ya wakati. Na ukigundua umeshtukiwa, fanya kuwa kama
Kichaa.
Usifunue potential zako zote, utakuwa threat kwa aliyeko juu yako. Naongea na watu au na binadamu? Najua kuna mtu ananitazama, si wewe huyo huyo ambaye umetuambia kwamba tusipendepende kuajiriwa. Nisikilize, wakati mwingine ajira ni sehemu yako tu ya kukufikisha kwenye maeneo Mungu aliyokusudia. Lakini ukiwa hapo kuwa na akili. Namba 2, haraka haraka, muda wangu umeisha. Daudi akajifunza kutumia magari ya chuma. Jifunze kwa watu waliokuzidi. Naongea na wafanyabiashara kidogo hapa. Kuna watu ambao wanauza kuliko wewe. Nenda kajifunze kwao. Kwa nini auze kukuzidi? Kwa nini? Mtanikumbusha, tutaendelea hapa vizuri, lakini ngoja niseme hivi. Achana na habari ya wewe ni muuzaji katika biashara yako yoyote, uko pale kwenye mauzo, alafu unaanza kuwaza kwa uchungu. Nisikize vizuri hapo. Nimesema kuwaza kwa nini? Kwa uchungu, ukimwonea wivu anayeuza kuliko wewe, unajilaani. Unanisikiliza vizuri hapo? Kwa nini unajilaani? Kuna law ya, kuna sheria za asili zinajibu straight. Na niliwaambia jana, sheria za asili haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mshiriki wa kawaida, haijalishi unasali au hausali. Sheria ya asili inatandika wangapi? Wote. Sheria ya asili inasemaje? Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo. Kipimo unachopima na utafanya nini? Sasa nikupe siri ya mafanikio. Ni sehemu ya maisha yangu na naifuata. Ukifuata utafanikiwa. Furahia mafanikio ya wengine, kwa sababu kipimo unachopima na utafanya nini? Ukisikia uchungu watu wakifanikiwa, unaita balaa. Wewe ni magnet, wewe ni sumaku, utavuta hicho kitu, kitakujia tu. Sasa kuna mtu mmoja alinifuata, ni mkweli, mimi nilimpenda maana ni mkweli. Akaniambia, sasa mchungaji, mimi kwa kweli roho inaniuma, nisikufiche pastor. Yaani roho inaniuma kiukweli kabisa. Mimi nikiona wengine wanatoboa alafu mimi sitoboi, roho inaniuma. Nikamwambia anza mazoezi. Kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza, pale kwenye kudhibiti roho ya choyo. Mojawapo ya kanuni ni hii: hata kama moyo unauma, watambue wengine uwezo wao na kuufurahia. Huku roho inafanya nini? Unavyoendelea kurudia mara kwa mara, hiyo hali ya wivu inafanya nini? Inakwisha kabisa kabisa. Yaani ukiona mtu amefanya kitu kizuri, furahia. Ukiona ameuza kukuzidi, furahia. Ninaomba tu nimalizie kwa story hii moja. Samahani sana. Kuna nirusha clip moja kwenye Instagram ya Muislamu mmoja. Na mtu mmoja akanifuata inbox akisema unatuchanganya. Wewe ni Mkristo au ni Muislamu? Mbona unawaposti wote? Sasa na mimi kanuni yangu ni hii, najifunza kwa watu wote. Sitaki kujiwekea limitation. Alikuwa ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu swahaba alikuwa anafanya biashara. Wakati anafanya biashara, akaja mtu mmoja pale. Akamwambia nahitaji kununua kitu fulani. Swahaba akamwambia, ninacho lakini sitakupa. Akamuuliza kwa nini? Akasema nenda ukanunue kwa Yahudi. Ukisikia Yahudi ni adui mkubwa sana wa Waarabu. Lakini akamwambia nenda kanunue kwa Yahudi, huyu hapa anavyo. Yule bwana akamwambia mimi nataka kununua kwako. Akasema hapana, nenda kanunue pale kwa sababu mimi nimeuza sana, lakini huyu Yahudi hajauza tangu asubuhi. Habari ya kwako.
Nani mwenye ujasiri huu katika ninyi ambao nyie sio Waislamu, nyie ni Wakristo, na unaweza ukamponda Muislamu ukajiona wewe ni bora kuliko yule pale? Na mimi nikuulize, ni Mkristo yupi aliyeko Kariakoo ambaye anadiriki kupata wateja wengi wamepanga foleni, awaambie hey, stop, nendeni hapo? Alafu akiulizwa vitu huu unasema ninavyo. Kwa nini? Kuna mwenzangu hapa ambaye tangu asubuhi hajafanya nini? Hajauza. Alafu niambie Mungu aache kumbariki huyu Muislamu kwa sababu eti ni Muislamu, aje akubariki wewe? Hata mimi sitamuelewa huyu Mungu. Mungu aache kumbariki huyu Muislamu ambaye alfajiri akisikia swala swala anakwenda kusali. Na ukisikiliza ile adhana jinsi inavyotamkwa ina maneno mazito kabisa. Wewe achukulie tu Kiarabu, lakini anaposema haya swala, haya swala, anawaita watu kuja kusali, lakini anawaambia haya fala, haya fala, anawaita katika faida, kwamba sala yako ni faida yako. Wewe ndio unakunja shuka. Wanasema wanaita majini hao. Tunaanza kuelewana sasa. Watendeeni watu mema. Usiumie mwenzako akifanikiwa. Furahia, nenda kajifunze kwake. Mnakumbuka niliwaambia hapa, mimi nikiona mtu yeyote, nikiona ana akili kuliko mimi kwenye kitu chochote, nafunga nini? Mdomo wangu. Hii kusaidia. Ukiniona mimi nimeingia YouTube, siingii YouTube kuangalia muziki. Naingia YouTube kuangalia watu wenye akili kunizidi. Haleluya. Jifunze kwa watu. Simameni tuombe. Tutaendelezea hapa. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa haya ambayo tumejifunza. Umetuumba kwa jinsi ya ajabu. Moja ya kipengele muhimu ambacho umetuumbia ni kujifunza. Tusaidie tukitumie hiki. Tujifunze na tukatendee kazi. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki.